Kangemi soko na ni kuhusu hii barabara inaundwa hapa Kangemi.
Majina naitwa Angeline Ndindi. Nafanya kazi hapa kwa hii biashara ya Waiyaki Highway. Na sasa ninaona barabara inatengenezwa na hata hakuna hata mtu hata mmoja kwa serikali alikuja kutuambia tutaenda wapi. Na hii ndio tegemeo letu, tumejiajiri hapa, kila kitu tunatoa hapa, na hii barabara imeajiri sio wamama, sio vijana, sio wazee washosho kama mimi. Hatuna pahali pengine tunategemea isipokuwa hapa peke yake. Ninaomba viongozi wa Westlands wa Kangemi hata wajitokeze tu wakuje waone vile tunateseka hapa, na hatuna mbele wala nyuma, hatujui tutaelekea wapi.
Tolewa hapa, tunatengenezwa, tunapelekwa pande ile, tunatengenezwa, tunarushiwa maji, kuna kazi inaharibika juu kama customer wanakuwa scattered, hauwezi kuuza. Kwa hivyo hiyo siku tunapoteza ama tunaweka mboga zetu tunakosa kuuza, na hiyo siku inapotea hivyo.
Ukiona barabara ikiisha, kuna pale mmepromisiwa mtawekwa.
Hakuna mahali tumeahidiwa.
Yeah. Kwa mimi naona kama saa hii unauza kwa barabara, meaning hii bridge ikiisha, ukiweza ondolewa hapa sasa.
Sasa sina na mahali pengine.
Mambo ya barabara tutakataa, maendeleo ya barabara tunafurahia maendeleo ya barabara, hata sisi tunataka barabara ifanye nini, itengenezwe. Lakini kama sisi wanabiashara tunapitia machangamoto, hatujui tutaenda wapi, eh? Kwa hivyo tulikuwa tunaomba serikali hizi mashamba zenye zimecorrupt na watu, tafadhali watupea hata sisi Kangemi, kama wanaweza fix watu huko wafanye nini, wapate mali pa kuuzia. Juu mali ya serikali watu wamecorrupt mingi, lakini mwanabiashara wananchi wanateseka, lakini watu wako na mamilioni wameficha kwa bank, mashamba za serikali wamejengwa manyumba wanapata rent, lakini sisi kama wananchi tuko tu hivyo. Sasa tunaomba serikali tafadhali, mtupee tu shamba eka moja tu, ile mtuweke hii Wakangemi wote waingie ndani, wapate mali yenye wanaweza uza, wapate school fees, wapate chakula, walipe nyumba. Hiyo tu ndio kitu nilikuwa naomba serikali. Sisi hakuna mali tunaweza enda kuiba, serikali ndio tunategemea. Na kama serikali hawezi kuangalia nini shida za wananchi, au wananchi wote Kangemi mzima wataenda wapi? Na mashamba ziko zenye zimekuwa corrupt. Hizo mashamba mwezi pia wananchi hata eka moja tu, amujenge tu soko watu waingie ndani, ile tupate vile tunasalipia watoto wetu school fees. Sasa tuko flyover ndio hii. Kuanzia kesho hata hawataki tukaa hapa, Na sisi tunaye ndio watoto wetu wanatutegemea. Tutaenda wapi? Tunaomba tafadhali President Ruto, tunaomba tafadhali Mheshimiwa Wanyonyi, mtusikie maono yetu.
Naomba viongozi, tunaumia wakazi wa Kangemi, kwenye kazi wa hii biashara Waiyaki hapa juu, tunaumia na tunaumia na hatujui suluhisho itakuwa nini, hatujui tutaelekea wapi. Watufikirie sana. Kama ni njaa tunalala, manyumba zinafungwa, chakula hakuna. Watoto wengi sasa wanakaa nyumbani, hakuna hata school fees ya kurudisha nayo mtoto shule. Tuko na shida, watuangalie sana viongozi wa Kangemi, ma MC wetu, MP wetu Wanyonyi, sio ako wapi, hata tunateseka.
Gavana.
Na gavana wetu Sakaja, tulikupea kura ukatuambia watupatia soko. Sasa tumehangaika, tunalala njaa, tukuoni, tushike hata mkono. Kama mimi sasa shosho, kama mimi nitaelekea wapi? Vijana kama hao wetu hapa na Maroko tutaelekea wapi? Kila mtu anategemea hii barabara, sio makua, sio akina nani, hatuwaoni na macho. Kama ni njaa tunalala, nyumba zinafungwa. Je, sisi ni Wakenya, haki mnatufikiria kweli viongozi wetu? Kama sisi tunaisha hivi, nataka tuangamie, tukufe na njaa? Sisi ni Wakenya, tunaenda wapi? Jameni, mkuja mtuangalie.